Yesu, tunakushukuru, tunasema ni asante. Lile neno ulilolinena kuhusu ubatizo ukawatuma wanafunzi wako, nao kina Petro wakabatiza kwa jina lako Yesu.
Oh yes, Asante Yesu.
Bwana Yesu, imewadia siku ya leo tunaenda kubatiza kutoka katika mto huu na maji haya Bwana Yesu.
Yesu.
Naenda kuzika mwili wa kale kufufua mwili mpya Bwana Yesu. Yesu akufe na afufuke pamoja nawe Bwana Yesu.
Wacha.
Asante kwa Yesu, unatenda unaweza Baba. Na Yesu, hakuna mwingine aliye kama wewe.
Asante Yesu.
Jina lako Yesu linapoingia katika maji haya takase, yawe maji ya uhai, yasikuwe maji ya kawaida tena.
Asante Yesu. Oh Yesu Kristo. Oh Yesu Kristo.
Tunashukuru na kuamini.
Amen.
Wacha tusome maandiko. Matendo ya Mitume 2:37. Wakachoma mioyo zao, wakauliza Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akasema, tubuni na kila mtu abatizwe kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo ya dhambi zenu, kwa maana ahadi hii ilikuwa kwa ajili yenu na watoto wenu na watu wote walio mbali watakaitwa na Bwana Mungu wamujie. Basi Petro akawasema kwa maneno mengine akiwaambia, jihadharini na kizazi hiki chenye uovu. Bwana Yesu, nasema ni asante kwa sababu ya wakati wa leo. Ninabariki maji haya na kuyatakasa.
Oh Yesu.
Watoto wako wameweza kusikia Injili kuanzia juzi, wametubu na Bwana Yesu. Yesu wametubu, na katika maombi ya kutubu ya fasi babangu Yesu, nami leo naenda kuwabatiza kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, wapate ondoleo dhambi zao, wapokee ahadi ya Roho Mtakatifu, maana ilikuwa kwa ajili wao na watoto wao na watu wote walio mbali, ambaye Bwana utawatuma kwao, nao watahubiri Injili kwao, na watu wengi watakombolewa, wataokoka, watatangaza Injili kwa mataifa zote, na watu watapata kujua ya kwamba wewe ndiyo Mungu unayestahili kuabudiwa. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 19. Basi Paulo akawauliza, mlipoamini mlipokea Roho Mtakatifu? Akawaambia, la, hata kuona hatukuona, hata kusikia hatukusikia. Basi Paulo akawauliza, mlibatizwa kwa ubatizo ya namna gani? Wakasema, ubatizo wa Yohana. Paulo akawaambia, ubatizo wa Yohana ulionyesha kwamba watu wametubu, akiambia watu wamwamini anayekuja nyuma yake, Yaani Yesu. Basi Paulo akawarudisha kwa maji, akawabatiza wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Paulo akishaweka mikono yake juu yao, wakaanza kutabiri na kuongea kwa lugha. Basi Paulo akawatenga wale wanafunzi katika darasa, akizidi kuwafundisha, lakini wengine wao waligairi, lakini Paulo akazidi kuwafundisha neno hilo. Matendo ya Mitume, kimaliza Matendo ya Mitume 10:46. Petro akauliza, ni nani awezaye kuzuia watu hawa wasibatizwe kwa maji, ni hali wamepokea Roho Mtakatifu? Basi Petero akawabatiza kwa jina la Bwana Yesu. Wakamwambia Petro azidi kukaa pamoja nao. Ubatizo ndio wokovu. Ubatizo ndio wokovu, si kuapisha watu. Ubatizo ni wokovu. Ndio maana kitabu kingine cha mwisho, vitabu viwili kuhusu wokovu, Marko 16:16, aaminiye na kubatizwa ameokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana nao walioamini, kwa jina langu watasema kwa lugha, watashika nyoka haitawadhuru, wala kitu cha kuvisha hakitawadhuru. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, na wagonjwa watapata afya. Petero 3:20. Basi Kristo naye alikufa mara moja, akawaendea zile roho zilizokuwa kifungoni. Maana mfano ya mambo hayo ya kwamba wakati safina ilipokuwa kingoja wakati wa Nuhu, mfano mambo hayo ni ubatizo. Yaani watu wanane tu waliokoka kwa maji, bali mfano mambo hayo yote ni ubatizo, si kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali dhamira ya jibu safi. Amen. Mungu alibariki neno lake. Nakushukuru ewe Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye tunabatizwa kwa mauti yako, tunabatizwa kwa jina lako na kwa nguvu zako. Bwana Yesu, uhimidiwe na utukuzwe milele Baba yangu. Maji haya nayatakasa kwa jina lako Yesu. Nakemea roho zilizokufia katika maji haya. Nakemea mizimu na majini yote. Naikemea kwa jina lako Yesu. Navunja kila nira zote na ufalme wa kimapepo. Ipigwe kwa nguvu ya jina lako Yesu, yaondoke. Mahali hapa nimepaweka wakfu ili Yesu kwa kweli kubatiza watu wapokee Roho Mtakatifu na vipawa vya Roho Mtakatifu. Hacha mbingu zikakubali watu wako Bwana. Naitisha nguvu kutoka kwako juu mbinguni Bwana. Maji haya yanatumiwa na watu wengi. Yesu, nimeyatakasa si maji tena, bali Yesu ninazika watu wako wafufuke jina lako Yesu. Nazika matendo ya mwili, tunawazika Bwana. Bwana, wapokee ahadi ya Roho Mtakatifu, wapate ondoleo la dhambi zao, nao watakuwa safi, hawataishi katika mwili tena, bali katika Roho wako Mtakatifu. Asante Bwana Yesu uliyenituma na ukanileta kuwahubiria wanyenyekevu habari njema. Nao wamesikia habari zako, nao wametubu, wamekesha na kufunga. Bwana, wapokee ile ahadi. Na kushukuru ewe Mfalme Yesu. Mambo haya nayatenda si kwa ajili yangu Yesu, ni kwa jina lako. Jina lako Yesu nimeomba kushukuru, hata nimeamini. Amen. Mtu akuje before mwingine akiwa anakuja, nisomee kitabu cha Warumi hiyo 6. Mtu wa kwanza na aje. Pastor atakuleta tu. Warumi 6 kwa haraka haraka before soma tu kwanza hapo. Warumi 6 hivi nisome Warumi 6 kuanzia penyewe.
Romans, Matthew, Mark, Luke, John, Acts, Romans.
Sita ngapi? Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha!
Sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba.
Achia hapo. Bwana Yesu, wanaenda kuziuka katika mauti ya jina lako Yesu. Hawatadumu katika dhambi, si wa dhambi tena. Bali Yesu ulisema katika kitabu Bwana Yesu, kitabu cha Galatia 3:27 ya kwamba waliobatizwa kwa jina lako wamekuvaa. Hapa umesema waliobatizwa kwa jina lako wamekufa katika mauti yako. Bwana Yesu, si wa dhambi tena, wanaenda kuzika mwili wa dhambi na Yesu kufuka ndani yao. Asante Bwana Yesu, ibariki na kuyatakasa wanapoanza safari ya kukuja Bwana katika maji haya. Roho wako Mtakatifu wanapotoka mahali hapa, wajazwe na vipawa, wajaze waimbaji, wajaze wainjilisti, wanaenda kuwa wanafunzi wako Bwana Yesu, naye utawatuma mataifa, watahubiri Injili. Hakuna falme za giza zitakainuka na ziwashinde. Hakuna uchawi wala uganga wala damu ya ukoo wala madhabahu ya ukoo wapate ondoleo dhambi zao. Asante Bwana Yesu uliyenipeleka. Jina lako Yesu Nazareti, nimeomba kushukuru hata Yesu nimeamini. Amen. Kwanza kaeni ndani yangu, nami ndani yenu, ombeni mtakacho, nami.